Ndugu zangu, tupo katika mwezi mtukufu wa Rajab, na Rajab hii tunataamal na hayatu sahaba. Mwenyezi Mungu awie radhi, maisha ya maswahaba yamekuwa ni maisha ya mafundisho kwetu sisi. Tunasoma kisa cha Thabit ibn Dahdaha. Saina Thabit bin Dahdaha ni katika watu waliopigana vita vya Uhud. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka pamoja na jeshi akaenda kupigana katika vita hivi, na hivi vita vikawa ni vibaya sana. Kwanza makafiri walitiania kwenda kulipiza kisasi, lakini Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitokea kana kwamba kushinda, akawaamrisha Waislamu kama 50 wakae juu ya mlima. Lakini walivyoona makafiri wameondoka, watu wakawa wanakusanya zile mali au ngawira, watu wakashuka, walibakia karibia 10 tu. Ile kuiasi amri ya Mtume, kumbe nyuma yao wakazungukwa na Makuraishi, walipigwa sana mpaka ikasemekana Mtume sallallahu alaihi wasallam akauawa. Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu ta'ala anhu alimwona Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu lake, akiwa amepigwa panga nyingi mpaka amevaa kofia ya chuma, zikafyatuka pete tatu zikaingia katika kichwa chake zikazama. Ikabidi naye aje azitoe kwa meno yake, kashindwa, ikabidi aingize meno kuzitoa, naye akang'oka meno kwa kitendo hicho. Basi watu walimchoma mikuki mingi sana baada ya kuona anamnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hali ilikuwa mbaya katika vita hivi na watu wakawa wanachanganikiwa. Aqbal Thabit ibn Dahdahati radhiyallahu anhu yauma Uhud, naye alienda siku ya Uhud. Walmuslimuna auza'un, yani mutafarriqun, Waislamu wakawa wametawanyika sasa, ule umoja haupo, kwa hali imekuwa mbaya kwamba ndo tushashindwa, Mtume tushampoteza. Sasa yeye alivyoona hali ile na watu wakaonesha Mtume kafa, na wenyewe hata Makureishi wakajua washamuua Mtume wa Allah. Zubairi akampandisha Mtume sehemu ya juu kidogo kumsogeza, akajeruhiwa naye vibaya. Mtume akatingisha japo kiungo chake, hakujua kilichomzunguka. Basi watu wakachoma mikuki, kumbe bado hajafa. Yote ile akaenda kuiziba Zubairi achomwe yeye kwa mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikufa sana Waislamu sehemu ile, hata Sayyidina Hamza Asadullah wa Asadu Rasulillah alifia pale. Na kama kuna vita ilikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu afe, ilikuwa ni vita hivi, vita vya Uhud. Wale wakubwa walikufa kina Abu Jahali katika vita vya mwanzo tu ambavyo vilikuwa vita vya Badri. Sasa watoto wao kina Sayyidina Ikrima wakataka kwenda kulipiza kisasi. Kina Walid hao wote hao wataka kwenda kulipiza kisasi. Basi huyu akawa anawaita watu akiwaambia, ya ma'shar al-ansar, enyi watu wa Madina, ilayya ilayya, njoni kwangu hapa, sogeni hapa. Ana Thabit ibn Dahdaha, mimi ni Thabiti mwana wa Dahdaha. In kana Muhammadun sallallahu alayhi wasallam qad qutil, ikiwa mtume wa Mwenyezi Mungu kauawa, fa inna Allaha hayyun la yamutu, basi Mwenyezi Mungu yuko hai hafi. Faqatilu an dinikum, piganieni dini ya Mwenyezi Mungu. Fa inna Allaha mudhhirukum wa nasirakum, Mwenyezi Mungu atakupeni ushindi, atakunusuruni.
Watu wakasogea wakajiunga pamoja na yeye, lakini wakati wanafanya hivyo tahamakia, wale wakubwa wa upande wa pili wakazunguka. Ndani yake alikuwa Khalid ibn al-Walid wa Amr ibn al-As wa Ikrimah ibn Abi Jahal wa Dhirar ibn Khattab, wote wakakishambulia, wakazungukwa wale, wakaenda kuwashambulia. Wahamala alaihi Khalid ibn Walid birumhi fatanahu, lakini huyu Thabit akamaliziwa na Sayyidina Khalid ibn Walid hapo kabla hajasilimu. Wote hawa na yeye mwenyewe fawaqa mayita, na akafa. Wakutila man kana mahu min al-ansar, na ile kundi alokuwa pamoja nao wote wakauawa katika vile vita. Fayuqalu, pakasemwa, inna haulai, hakika watu hawa waliokuwa pamoja na Thabit ibn Dahdaha, man kutila min almuslimina yawmaidhin, akhir man kutila min almuslimina yawmaidhin, kadha fil isti'ab, ndo watu wa mwisho kuuawa. Hawa ndo watu wa mwisho kabisa katika watu waliouawa, hawa ndo watu wa mwisho kufa katika vile vita vya Uhudi. Ni kuonesha kiasi gani wenzetu, Mtume hayupo lakini bado wanashika yale majukumu ya dini. Wanasimama kidete mpaka kupoteza afya zao. Kwa hiyo walikuwa hawafanyi kwamba mtume tu awaone kama wajibu kwamba Allah yupo. Na mama mmoja aliwahusia watoto wake waende wakajiunge na jeshi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule mama akaambiwa vita vimekuwa vibaya sana, akauliza vipi hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akasema mume wako kauliwa. Ambia sawa, vipi hali ya Mtume? Akaambia watoto wako wote wameuawa. Ambia tamam, vipi hali ya Mtume wa Mwenyezi Mungu? Masahaba wakubwa, hali mbaya, watu wamekufa, Mtume wa Mwenyezi Mungu vipi? Akaambia unaona wale watu wanaokuja wamembeba Mtume, bado anapumua, yuko hai. Yule mama akasema kama Mtume wa Allah kapona, huzuni yangu yote ya kufiwa na watoto na nini imeshakwisha. Angalia, hata mama mmoja analeta sabiji laha, kitoto kidogo, wa huwa radhi, kinanyonya, kitoto cha kiume kidogo cha miezi, anaambia ya Rasulullah, shika hiki kiende nacho jihadi. Mtume akamwambia la yajuzu, hakifai, na kitafanya nini hichi? Akasema hapana, Mtume wa Allah, angalau ukipigwa mkuki basi iwe hii ndo iwe ngao yako, sina cha kukupa, ukaitetee dini ya Allah. Angalia mapenzi ya masahaba wa kike na wa kiume kwa Mtume wa Allah. Mtume wa Mwenyezi Mungu ana mapenzi juu ya yule mtu ambaye anatekeleza mambo ya dini. Tusimfanyie khadaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulinganie dini kwa mapenzi wala si kwa maslahi. Usisome dini kwa ajili ya kumwangusha mwenzio na kumsema tu mwenzio. Fanya dini kama dini. Leo hii dini imekuwa kama mechi ya Simba na Yanga, yani kinachotrendi katika mitandao, nani kasemwa, nani kapigwa. Na hata mashehe wa zamani mu'tamad, tunategemea roho zetu kwao, nao wameelewa, mtu kanchapa na mimi nitamchapa, nondo zinaendelea. Dini inafika wapi? Na mwingine huona ndo dini hasa, mwingine anaona hii ndo mfumo wa dini hasa, kuradiana, kucharazana. Kwa hakika dawa hizi ikhlasi yake ni ndogo sana, japo haitujui ikhlas, na zinazalisha chuki. Isipokuwa tupongezane, kile kidogo tulichokifanya kina thamani, na hata kile kikubwa kwetu sisi bado hakitoshi. Hata kile kikubwa itakiwa tukitilie nia, zile nia za sahaba kubwa kubwa tuzifanye, na hichi kidogo tunachokifanya pia vivyo hivyo tukithamini na tukihifadhi sisi wenyewe. Baada ya kuyasema hayo, naomba nikome hapa, lakini nikupe zawadi ambayo ni zawadi moja muhimu sana. Barakallahu fik. Waislamu, kuna dawa ambayo ni majani haya. Haya majani nishaelezea nyuma, ni miti miwili tu. Mti wake wa pili ni jani la mgomba. Mti huu ukichanganywa na dawi na jani la mgomba, ni dawa inatibu aleji zote zinazotokamana na ngozi. Mtu ana mapele akitumia hii dawa kashapoa.
Lakini pia maksudio yake makubwa ni kuwaongezea siku za kuishi ndugu zetu waliopata maradhi ya kisasa, kuongezea kitu kitaalamu kinaitwa CD4. Wanashauriwa watu waathirika watumie sana sana habasoda. Habasoda inaongeza sana CD4. Dawa yetu hii ni majani ambayo yanapatikana hapa kwetu Tanzania. Nimeyachuma Mbagala tu hapa. Tena ukienda sehemu ya mji wa mtu ukichuma anakushukuru. Ukichuma anakushukuru. Eke maji habibu. Anakushukuru sana ukichuma. Alhamdulillah. Ukichuma mtu anashukuru kweli kweli. Bismillahirrahmanirrahim. Ukichuma mtu anashukuru. Koroga kidogo na mwiko. Basi dawa hii ikipikwa namna kama hiyo, alhamdulillah, na kuchanganya vitu kama hivyo, unakuta inaitwa majmua la amradh. Ni dawa nzuri ya majani na mizizi, huongeza CD4, huponyesha UTI sugu, lakini hutibu mgongo, kiuno, kifua, mabega, kichwa, huongeza nguvu mwilini, huondosha miguu, huondosha mingurumo ya tumboni, hutibu ngiri na chango. Sawa eh? Ila CD4 limechukua namba 1. Mtu ukimwona maskini kalala kitandani, mapele yale ya kuathirika amemtoka, ukimpa jioni, asubuhi anaamka na anatembea. Ni dawa baridi kabisa, waweza ukaidharau. Hata hapo nje kwangu hapo yamejiotea yenyewe, lakini ni dawa hatari kweli kweli. Kwa wale watu ambao wampata maradhi haya, basi na mashekhe nao dawa hizi zipo. Na mimi nazidi kukumbusha kitu kimoja, umma na mashekhe waendelee kurudi katika tiba za asili, tutaisaidia jamii. Unajua mambo yetu ya kidini tumeyaacha. Sasa baada ya kuyaacha, wengine wameingia kazini. Mfano ibada ya kuchinja asili yake ni Uislamu, lakini watu jambo la kuchinja kama sadaka limeachwa. Sasa leo kila ukienda kwa mganga unachinjiwa. Kwa hiyo hata wale watu wa dini wakitaka kuchinja kitu, mtu huhesabu ni sehemu ya shirki. Hili ni letu. Lakini pia baada ya kuacha kufanya tiba hizi za kiasili ili usiitwe mganga, imesababisha pia sasa waganga wameshika kasi. Waganga wanajitangaza mpaka katika ma Facebook, manini, ma YouTube, ma TikTok, na wanaonesha hadharani shirki zao, matunguli. Juzi nimekutana na klipu moja, mganga anatangaza biashara yake, anasema tutakurudishia nyota yako na tunatizamia matatizo yako. Angalia kutizamia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokulaani vikali. Mambo ya ramli anatangaza na watu wanakwenda, kwa sababu umma upo katika mashaka makubwa, na wasipoenda hapo wataenda wapi? Kila mmoja anaogopa kuitwa mganga miti shamba. Sasa ogopeni, muwe kuna faida. Unakuta hatuna kazi yoyote ile, lakini kufungua vitabu kuziona sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusiana na kuwasaidia watu, tuna uwezo wa kuvifungua vitabu tena tunavielewa vizuri, lakini sijui ni uvivu au ni asokuwa na bahati ya bahatiki. Unakuta tumekaa tu hivi hatufanyi hizo tiba za kisunna na umma unatokomea kwa shiriki. Sasa miongoni mwa kuwavuta watu katika heri, mtu siku zote ukimuita katika jambo, ukimkataza jambo, umwekee kitu cha badala yake. Ili lazima mlielewe. Kuna maradhi tukubaliane, mtake ndo hivyo, msitake ndo hivyo, hayatibiki hospitalini, si ndo hivyo jamanini? Sasa narudia tena, yale maradhi ambayo hayatibiki hospitalini, sasa mtu itabidi aende kwa mganga wa kienyeji. Sasa ukishampeleka kwa mganga wa kienyeji, Wewe unamkanya asiende kufanya shirki, lakini anaumwa, badala yake nini? Ufikiri watu wanapenda kuwatembelea waganga kwa vibanda? Mtu aache nyumba yake aende kwa mtu mchafu mchafu, mara nyingine akavuliwe nguo zake akaogeshwe maji ya bahari ni asubuhi asubuhi. Matatizo ndio yanasababisha watu mpaka wanakufuru. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila alipoleta nahi, alipoleta katazo, kaleta mubadala yake. Akasema la taqrabu zina, msizini, lakini anasema fankihu ma taba lakum, oeni, kwa sababu mtu hawezi kuacha kusex, badala yake ni kadha. Tamam. La tashrabu al-khamra fa innaha rasu kullu khatiya, msinywe pombe. Mtume anasema ithnan, watu wawili hawaingii peponi, mudminul khamr wa musaddiqun bisihri, mlevi. Mlevi haendi peponi, na ulevi ndo kazi kubwa. Jana nilitoa kisa, wacha nikiseme. Katika Bani Israeli kuna mcha Mungu mmoja sana, lakini ana jirani wa kike mwovu afu mwasherati yule mwanamke. Sasa kila siku shekhe anafanya juhudi ya kumuokoa huyu mwanamke mwasherati, lakini mwanamke naye anafanya juhudi ya kumwangamiza shekhe. Siku moja akamwambia shekhe, mambo yangu yamebana, si mazuri, kwa hiyo naomba kwangu nipate dua kidogo. Mcha Mungu asema hapa naenda kumpiga dua za hidaya, Allahumma hdiha wa hiya mushrika, Mungu muongoe. Basi wakaingia kwenye jumba lina milango mingi, kifupi tu tosheka, waliingia milango mingi. Kufika chumba cha mwisho, shekhe kuingia, he, inna lillah, anamkuta mdada mzuri yule wa maumbile na maungo, kakaa si nusu uchi kama alivyozaliwa. Mtihani mkubwa huu. Afu pembeni kuna mtumwa yuko uchi naye kaekewa jambia shingoni. Afu pale kuna buli la pombe, tungi le jafna. Akaambiwa shekhe, dua ndo hii bwana, njoo uhitaje kalma katikati ya haramu hapa. Shekhe bwana, hatuhitaji dua, ila tumekuja kukufurisha. Hapa kuna mambo matatu au mambo manne, chagua ihdahunna, moja kati ya haya manne. Njoo shekhe, ukate kichwa cha huyu mtumwa ili upate dhambi ya mauaji, mkosee Mola wako. Hilo unaliona kubwa, kuna pombe pale, njoo unywe japo robo glass, tuone tu umekunywa ulevi. Ili unaliona zito, njoo unizini mimi mpaka nitosheke. Yote utaki, chagua kifo, tunakuua. Option ya tano, ambia khalas, arba arba bi arba, aya tu. Shekhe akafikiria nikubali kuuliwa nsiyafanye. Akaikumbuka aya la tukallifu Allahu nafsan la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Hii ni taklifu. Mungu hakubebeshi mzigo usioweza, haikalifishi nafsi na dhiki illa wusaha, ila yenyewe wasaa wake. Ili la utiku, siwezi kuuliwa ili hapa nachomoka. Sasa kumuua huyu mtumwa, man qatala nnas fakaannama qatala nnasa jamia, kuua jarima yake kubwa, nitafungwa siku ya Kiyama kwa sababu nimemuua mtu bila hatia. La taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa biha, ili nalo zito. Sasa huyu mama kula mzigo wake tena, Anasema zina jarima yahtazu arshu rahman, zina jambo kubwa. Tupu yake nitabandikwa usoni na jina lake italalamikia siku ya Kiyama hii. Hivi vipombe basi anasema nitakunywa pombe, nitaonja, si hata kuonja japo kama kifuniko cha kisoda, ambia wewe onja tuone, funda tu ipite japo funda moja. Akachota pale, akachotewa, mchoteni shekhe, mambo mepesi bwana, jifanya una dini, kunywa bwana. Akachukua kile kijikombe akaweka. Hajai kunywa kitu kitamu kama hicho. Kachotewa virobo.
Nitilieni hivyo vijinusu. Kaongezewa vijinusu, akanywa. Niongezeni ya mwisho kukurizisheni. Mwisho, sogelea hilo chupa la hapa, ajihudumie mwenyewe. Sasa kumbe anavyokunywa kadhalika yasnau sukur wal khamr, kichwa moto. Sasa ile pombe, si unajua pombe ina mambo mengi. Taal Shamir, sara sura. Pombe ina mambo mengi sana. La mwanzo, ukinywa pombe shekhe, inakimbilia chini. Nalijua hilo, mkojo wa ibilisi ule. Aimemaliza tu turubai lake limesimama kama hivi. Akamwambia mama, sogea hapa. Mambo yangu. Akamzini yule mama mpaka yule mama kakimbia moto wake. Katumia ujana wake. Kisha baada ya pale, si unajua ukinywa unajiona dunia yote yako. Shika lile panga, we mjinga, unakauchi hapa, kamkata mtumwa. Unaona sasa? Ndio maana ukaambiwa pombe ni mama wa maasi yote. Hili moja kasababisha kafanya yote. Niambie, nani mlevi asozini yuko wapi? Mlevi asocheza kamari yuko wapi? Ha? Yaani ukigusa pombe maasi yote. Raha ya pombe unywe na wanawake. Raha ya pombe umalize pesa zako, ununulie watu mpaka ziishe. Nani anakunywa pombe apigani? Mkuta mtu mstaarabu bosi, kesho akuja amevimba hivi. Pombe hizo. Ndio maana maisha ya motoni yanakuwa kama ya baa. Tansamee. Baa staili yao ni kuzima taa. Wanakaagiza mle, yani unakuta vitaa vimondomondo tu. Alafu la mwisho mziki ambao unangurumia tumboni, wewe unapita huko barabarani tufu tufu mpaka kelele, alafu ngumi, yani dakika mbili. Yani anaingia mle kichwa kibovu, sio mstaarabu. Sasa siku ya kiyama pia kulivyo, motoni giza, halafu makelele, halafu kama maisha ya baa motoni, kwamba wakubwa watawaonea wadogo. Yani wewe ukiwa mdogo siku ya kiyama utachapwa hatari na una mtetezi. Kama watu wa jela jela, yani watu wanadundana mwanzo mwisho, kwa sababu nyote mafisi. Umeona eh? Hiyo ni vurugu kubwa. Kwa hiyo pombe hiyo haifai, mbaya. Tuiache pombe, haipendezi. Maanake watu wengi wana tabia kwamba kinywa pombe napunguza mawazo. Hata mawazo utapunguza kwa muda ule, ikiondoka yanarudi vile vile. Juzi nilitoa maudhui hapa nikasema mambo 10 ya kumsahau mpenzi alokuacha. Nikakanya watu wasipoteze mawazo kwa ulevi. Ni rasu kullu khatia. Mwenyezi Mungu atuepushe na ulevi. Kwa hiyo kupitia jambo hili, dawa hii niloisema itumieni, ni dawa nzuri, itawasaidia watu wenye matatizo ya afya. Watu wazilinde afya zao zisipate kuharibika. Lakini pia tunaendelea na visomo mbalimbali, dua mbalimbali. Karibuni katika senta yetu iliyokuwa nchi ya Dar es Salaam, nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni Lozana. Tiba ambazo hazina ushirikina ndani yake, wala hakuna kuabudia mizimu, wala hutopewa hirizi wala talasimu, wala hutoambiwa ukabandike vitu katika nyumba yako, wala Sheikh Uthman hatokuambia ukifika kwako itabidi usiingie mlangoni upitie kwenye ukuta, hautoambiwa vitu kama hivi. Na wala ukija hapa hutopewa kazi ya kwenda kuzunguka makaburini usiku uchi. Haya nayo mateso haya, wallahi mateso makubwa sana. Kujitibu kishirikina kunapeana mizigo mizito sana. Sasa wewe mwenyewe mganga unaogopa upite makaburini usiku tena uchi. Akikuzungumzisha mtu aliyokuwa kaburini, si balaa hilo? Hiyo yote hii ni kazi. Kwa hiyo tiba hizi tufanyeni inshallah, tuokoe umma na Mwenyezi Mungu azibarikie dawa zetu. Lakini hatuharamishi kwamba watu wasiende kwenye kizungu, wasiende kwenye hospitali zilizowekewa na serikali zetu. Kote ni kuhangaika. Hata na wao pia yale ambao hawayamudu hayaonekani, Mauzauza pia wanakuja huku na dawa zinawafaa. Kwa hiyo pia hata madaktari japo wanatibia wenzi wao, unajua mganga hajigambi, wakizidiwa na mambo ya majini majini au wakihitaji mitishamba waje, tutakaa pamoja inshallah na faida itapatikana. Miongoni mwa faida wale watu walioathiriwa na maradhi hayo niliyoyataja, karibuni sana mpate bidhaa hizi. Mwenyezi Mungu atupe afya. Lengo kubwa ni sisi wenyewe kujikimu hali zetu za kimaisha, lakini upande wa pili ni kusaidia umma, lakini jambo la tatu ni maelekezo ya dini. Khairun nas anfauhum linnas, mbora wa watu ni yule anayewafaa watu. Lakini anaeleza kwamba kuna baadhi ya idha habba Allahu abdan au man yuridillahu bihi khaira, Mungu akimpenda mtu anamjalia kwa kitatuzi cha matatizo ya wenziwe, yani haja za watu zinaisha kupitia yeye. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.